Karibu katika application ya Ecoshilling. Application ya Ecoshilling ina vipengele 7 vitakavyokusaidia kuendesha biashara yako katika namna iliyo bora zaidi. Kipengele cha kwanza, unaweza kusajili mitaa yote ambayo kampuni yako itakusanya taka. Kusajili mtaa mpya, bonyeza kitufe cha jumlisha, chagua mkoa, wilaya, kata, jina la mtaa, kisha bonyeza ongeza. Hapo utakuwa umekamilisha usajili wa mtaa. Kipengele cha pili, wafanyakazi. Kipengele hichi kinakupa fursa ya kumsajili mfanyakazi na kumpa ruhusa ya kusajili wateja au kukusanya fedha ama machaguo yote mawili. Kumsajili mfanyakazi mpya, bonyeza kitufe cha jumlisha, andika jina lake kamili, namba ya simu. Namba hii ndiyo namba ambayo mfanyakazi atatumia kuingia katika application. Email address kama ipo, jinsia. Bonyeza maliza ili kukamilisha usajili wa mfanyakazi. Mara baada ya kukamilisha usajili wa mfanyakazi, utatakiwa kumpa mtaa ambao atakuwa na jukumu la kukusanya fedha au kusajili wateja wapya. Kipengele cha tatu, makundi ya wateja. Katika kipengele cha makundi ya wateja, unaweza kuongeza makundi mbalimbali ya wateja na viwango wanavyopaswa kulipa kama vile familia, yaani nyumbani, hoteli, mgahawa, duka na kadhalika. Kutengeneza kundi jipya, bonyeza kitufe cha jumlisha, jaza jina la kundi na kiasi anachopaswa kulipa kwa mwezi. Kisha bonyeza tengeneza. Kipengele namba 4, wateja. Kipengele hichi kinakuonyesha wateja wote waliosajiliwa katika mfumo. Kumsajili mteja mpya, bonyeza kitufe cha jumlisha. Kisha chagua mtaa. Jaza taarifa za mteja. Chagua kundi la mteja. Unaweza kupiga picha mahala husika. Bonyeza kitufe cha soma GPS kupata alama ya eneo alilopo mteja. Kisha bonyeza maliza kusajili mteja mpya. Kwa kila mteja aliyesajiliwa unaweza kuona taarifa zake ikiwemo kiasi anachodaiwa. Kukusanya malipo kutoka kwa mteja, bonyeza kitufe cha kusanya malipo. Kwa mteja anayelipa kiasi chote utatiki kiboksi cha kwanza. Kwa mteja anayelipa kidogo kidogo au zaidi ya fedha anayodaiwa utatiki kiboksi cha pili. Kisha utaandika kiasi ambacho mteja analipa. Kisha utabonyeza kitufe cha kusanya malipo baada ya kupokea fedha kutoka kwa mteja. Kipengele namba 5, awamu za makusanyo. Kipengele hiki kinaruhusu kutengeneza awamu mpya ya makusanyo Ya kila mwezi. Kutengeneza awamu mpya, bonyeza kitufe cha jumlisha, kisha chagua tarehe ya mwanzo wa mwezi husika. Bonyeza tengeneza kukamilisha matengenezo ya awamu husika. Mara tu baada ya kutengeneza awamu mpya ya makusanyo, application itatengeneza bili mpya kwa wateja wako wote kulingana na viwango wanavyopaswa kulipa. Kipengele namba 6 kinahusu wadaiwa. Kipengele cha wadaiwa kitakuonyesha wateja wote wanaodaiwa na mtaa waliopo. Pia unaweza kutengeneza document ya PDF unayoweza kuiprint ili kurahisisha ufuatiliaji. Kipengele namba 7, malipo ya kielektroniki. Kipengele hiki ni mahususi kwa makampuni yatakayotaka kuwawezesha wateja wao kulipa ada zao kwa njia ya mtandao. Kuweza kutumia kipengele hiki, tafadhali wasiliana nasi kwa maelezo zaidi. Ecoshilling pia inakuwezesha kuona jumla ya makusanyo yote yaliyofanywa katika awamu husika na kuona historia zote za miamala. Kwa maoni na ushauri, tafadhali wasiliana nasi. Asante.